Alama Media. Sport Comment.
Okay. Niko hapa namuona. Haya, tuondoke. Eh bana, mambo vipi mwanangu? Uko poa? Mwananchi hajiamini bwana. Eh? Mambo vipi? Utaki kuongea lolote leo? Lakini si unaamini mtafanya vizuri au sio? Okay. Haya, kuna mtu hapa bwana. Brother, njoo kwanza. Njoo. Njoo kwanza hapa. Njoo kwanza, njoo.
Kama kuna shida.
Eh bana, niko na ndugu yangu hapa. Huyu bwana wanamuita Akida. Mr. Luanga OG. Eh bana, mambo vipi?
Safi, vipi?
Shwari. Eh bana, tunataka tujaribu kuongelea jambo moja hapa. Najua wewe ni mwananchi au sio?
Kama kawaida.
Sasa bana, huyu ni ndugu yangu bana. Namjua vizuri, ni shabiki kindakindaki wa Da Young Africans. Eh bana, nimeambiwa kuna taarifa za chini chini zinasema Yanga ni Simba B. Hem, tukianza hapo, wewe unachambuaje hili jambo la kuambiwa Yanga ni Simba B?
Sio kweli. Yanga sio Simba B.
Sio Simba B? Yaani nataka uniambie kwa nini Yanga sio Simba B. Ahmed Ally juzi amesema Yanga ni Simba B na ametoa vigezo pale. Sasa nataka ukanushe Yanga sio Simba B kwa vigezo vipi?
Yanga sio Simba B kwa sababu Yanga ni Yanga na Simba ni Simba. Yaani hivyo tu.
Okay, sawa. Tunaenda kuongelea mchezo wenu wa tatu dhidi ya TP Mazembe hapo kesho, si ndio? Hebu naomba uniambie unaionaje Yanga? Ile Yanga ambayo inashika nafasi ya mwisho kwenye kundi inaenda kuwa ni Yanga ambayo wananchi wanaipenda na Yanga ambayo wananchi wanaifahamu?
Mimi naamini kwamba Yanga watashinda.
Unaamini watashinda. Lakini mpira ni matokeo matatu. Kuna kushinda, kufungwa na kusale. Kwa nini hujachambua matokeo hayo matatu unaamini Yanga wanashinda?
Naamini kwamba Yanga wanashinda kwa sababu tayari hii game japokuwa ni ngumu, lakini tunahitaji alama tatu kwa uwezekano wowote ule, lazima tuzichukue hizi alama tatu.
Lakini pia hata TP Mazembe pia wana shida na hizo alama tatu. Sasa niambie una uhakika gani kwamba Yanga wanaenda kufanya vizuri kwenye hiyo mchezo wao hapo kesho?
Na uhakika kwa sababu nina imani na wachezaji wangu, wachezaji wamejipanga vizuri, watafanya vizuri, nina imani hivyo. Na pia si wananchi kama wananchi, mashabiki tunaiombea Yanga ishinde.
Kwa hiyo Yanga inaenda kufanya vizuri au sio?
Wanaenda kufanya vizuri kabisa.
Asante sana. Basi uwe na kazi njema babu. Haya, mtaa bado unaendelea kutupa lawama nyingi sana hapa. Unaendelea kutupa lawama nyingi sana. Kuna bwana hapa. Huyu bwana
Ni shabiki pure Simba.
Ni shabiki?
Pure wa Simba.
Twende taratibu, twende taratibu. Kuna tofauti ya Simba na Masimba au sio? Hebu tunaomba tutolee utofauti hapa sasa. Masimba ni wapi na Simba ni ipi?
Masimba anaeleweka.
Masimba ni wapi sasa?
Wanaeleweka, ni Tabora.
Eh?
Ni Tabora.
Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona hapa naambiwa kumbe wale wanaitwa Masimba bwana ni Tabora United. Yaani na Simba ni wapi sasa?
Simba Sports Club inayoshiriki mashindano ya shirikisho. Mashindano ya CAF.
Okay, sasa nataka tuongee kuhusiana na mchezo uliopita dhidi ya Simba dhidi ya wale Constantine wa pale Algeria. Hivi unaonaje ule mchezo? Kwa sababu tunaona Simba wanakuwa na performance nzuri kipindi cha kwanza, wanapata goli lao moja kupitia Mohamed Hussein Tshabalala, lakini Simba wanakuja kupoteza mchezo dakika za mwanzo kabisa kwenye kipindi cha pili. Ule mchezo unaonaje? Ni kwamba Simba walifeli wapi? Nataka ujaribu kuongea na mpenzi mtazamaji wa Alama Media hapa apate kufahamu kwa mchango wako wewe na kwa maono yako wewe, unadhani Simba walikosea wapi na ni kitu gani wanatakiwa wafanye kwenye mchezo wao unaofuata ili wasifanye makosa waliyofanya katika mechi ya Constantine pale. Naomba utuambie hapa, wapenzi wa Alama Media wanataka kujua kwa maoni yako unadhani ni kipi ambacho Simba walikosea?
Mpira walicheza vizuri. Mpira walicheza vizuri isipokuwa tufanye ni uzoefu.
Hapana, yani hatutakiwi kufanya. Yani natakiwa uniambie walikosea nini? Kwamba Constantine wana uzoefu wa kuzidi kuliko Simba yenyewe, si ndio?
Simba bado ni wachezaji wengi sana ni wageni.
Sawa.
Muunganiko bado.
Yani tukiongelea muunganiko wa timu, tunajaribu tujaribu kutuambia kwenye muunganiko wa timu unadhani makosa yalikuwa wapi? Kwa sababu tukiangalia makosa mengi ya ile mechi, magoli mengi yameingia kwa makosa ya mabeki, si ndio? Lakini sasa sijataka uniambie hapa mabeki nani na nani ambaye unadhani kwenye muunganiko wa timu alikuwa hayuko vizuri, jambo ambalo limeifanya Simba ikagharimika kwenye ule mchezo uliopita.
Beki wetu Hamza.
Hamza.
Anafanya makosa sana.
Kwa hiyo lile tayari ni tatizo kwenye timu.
Hizo kwenye timu. Alafu mabeki wetu pili ni kuchezea mipira ya nyuma, yani kujiamini. Kujiamini kupita kiasi. Yani kucheza mipira nyuma.
Okay.
Kosa kubwa sana kwetu.
Kwa hiyo ana zile back balls nyingi, si ndio?
Nyuma pale kujiamini kupita kiasi. Yaani ile inatugharimu sana.
Okay.
Kwa mipira ikifika tu pale ni kupiga mbele. Nadhani hata sare tungetoa.
Unamuonaje mtani wako kwenye mechi ya kesho?
Hakuna ambacho kukifanya zaidi ya kupigwa.
Kweli?
Labda akapambane lakini kupigwa ni lazima.
La.
Sababu TP Mazembe wa saizi hawa sio wale watatu wa kipindi hicho.
Wewe unamwambia mtani anaenda kupoteza tena.
Anaenda kupoteza tena na uhakika.
Anazidi kuwa wa mwisho kwenye kundi, si ndio?
Anatoka, anatoka bila point kabisa.
Kweli?
Anatoka.
Haya maneno wananchi wakikusikia itakuwa sawa kweli?
Yaani anatoka.
Una uhakika blaza?
Hawezi kubisha, sababu wengi watabisha wakati na uhakika kwamba wanatoka.
Basi nashukuru sana. Hii inaitwa Alama Media bana. Usisahau kuingia pale mjini YouTube, ukasubscribe, ukalike, ukacomment, sisi tutakutana hapo mjini, au sio? Karibu sana. Haya, mtaa bado una malalamiko mengi kuhusiana na haya mambo. Niko hapa.
Jana ameniuzia kicheche.
Yes, mpenzi mtazamaji, nimekutana hapa na shabiki kindakindaki wa Dar Young Africans. Lakini pia kwenye eneo hili, huu nadhani ni kiongozi wa Dar Young Africans. Naomba ajitambulishe alafu tumfahamu ni nani. Brother, mambo vipi?
Poa, vipi?
Safi bana, mimi naitwa Ramadhani Idi Asmani. Ni host wa kipindi cha Sports Comment kinachopatikana pale Alama Media. Channel yetu iko YouTube pale. Niambie unaitwa nani alafu tuendelee na mambo mengine.
Naitwa Ndule Mungake.
Okay, bana Ndule, naona umekula jezi ya Mwananchi hapa. Hii inaonyesha dhahiri shairi kwamba wewe ni shabiki mpenzi wa Dar Young Africans, si ndio?
Ndio.
Bana, tunajaribu kuongelea hapa masuala ya kuhusiana na michuano inaendelea CAF Champions League ambayo tunamuona Yanga kwenye kundi lao pale ni wa mwisho. Lakini Yanga anaenda kuwa na mchezo hapo kesho mjini Kongo akicheza na TP Mazembe. Hivi unauonaje mchezo wa kesho na nafasi waliopo Yanga pale? Je, Yanga wanaenda kutoboa kweli?
Yanga wana nafasi ya kufanya vizuri kwa sababu hawezi kutumia mistake walizozifanya mwanzo na hatimaye wakazirudia sasa hivi. Ila zaidi wanaenda wamekiboresha kikosi baada ya kurejea wachezaji wetu ambao walikuwa majeruhi na sasa hivi wanaenda kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo mimi natarajia mambo yatakuwa mazuri.
Sawa, nataka uniambie unadhani Yanga kwenye michezo yao miwili walikwama wapi na wapi unahisi Yanga wamejibadilisha ambao inakupa matumaini ya kuamini kwamba Yanga wanaenda kufanya vizuri kwenye mchezo wao hapo kesho?
Ni uwepo wa rundo la wachezaji majeruhi ambao ni muhimu katika timu ya Yanga, especially ukiangalia line up ya beki, viungo, wote wale ni watu muhimu sana wanaohitajika kwenye Yanga. Lakini hivyo hivyo, mbali na hapo, ni mfumo ambao kocha aliutumia haukuweza kuleta matokeo chanya, bali ulituletea matokeo hasi, kwa sababu mfumo aliotumia katika game iliyopita alitumia mfumo wa kujaza, yani kutumia viungo washambuliaji vivuli tunasema, lakini wakati timu wakati huo ilikuwa inahitaji mshambuliaji halisia. Hivyo mimi ningependa sana kuwashauri viongozi wangu kwamba wajaribu kutafuta striker ambaye ni automatically ni striker, sio striker kivuli, au tutumie kama unavyoona tuna striker wetu pale Mzize ambaye ni forcing striker, na kwa timu ilipokuwa inahitaji kwa mchezo uliopita ilikuwa inahitaji mtu kama yule atumike, lakini hakutumika kwa kuwa alikuwa majeruhi. Lakini naamini katika game hili atakuwepo, kwa maana hiyo matokeo yatakuwa chanya.
Sawa, kwenye first 11 ya Dar Young Africans kuna Kibwana, kuna Israel Patrick Mwenda. Niambie tunaondoka na yupi?
Kwa muda wa hivi karibuni Israel Patrick Mwenda sijamchunguza vizuri, lakini kwa Kibwana yule ni automatically, yule lazima aanze kwa sababu amekuwa na performance tangu nilipoanza kumuona katika kikosi cha Yanga, na baada ya hapo ni mabadiliko tu ya kocha anayekuja na kuwa na mapenzi na mchezaji, lakini kiuhalisia Kibwana bado yuko vizuri na naamini kabisa kwenye game ya kesho kama akianza performance yake itakuwa kubwa.
Kwa nafasi yako wewe unadhani Dar Young Africans walikuwa na uhitaji wa Patrick Mwenda pale kwenye kikosi chao ama ni masuala ya ushabiki tu? Kwa sababu tunamsikia msemaji wa Simba akisema kwamba Yanga sasa hivi imekuwa ni Simba B, inategemea wachezaji ambao wataachwa na Simba basi Yanga itawachukua. Unadhani Israel Patrick Mwenda alikuwa na nafasi gani kwenye kikosi cha Yanga mpaka Yanga wakamhitaji? Na tukiangalia kwa uwezo wa kocha, kocha bado ni mgeni. Sidhani kama kipaji cha Israel Patrick Mwenda alikiona wapi au priority ya kumchagua Israel Patrick Mwenda aje kucheza Dar Young Africans. Unadhani kwa matarajio yako wewe Yanga walikuwa sahihi kumsajili Israel Patrick Mwenda ama tu ni kwa sababu ya mambo ya kishabiki?
Labda kwa mfumo ambao upo katika ligi ya Tanzania, mara nyingi sana Si kocha ambaye anakuwa na machaguo ya wachezaji. Lazima viongozi wanakuwa na machaguo ya wachezaji. Hivyo unavyoona hata usajili wa Israel Patrick Mwenda ni matarajio ya viongozi, sio ya kocha, kwa sababu ukiangalia kocha ni mgeni na hatimaye amesajiliwa Patrick Mwenda, si kana kwamba amekuja kutengeneza machaguo ya kocha. Kwa maana gani? Kwamba Patrick Mwenda ni beki ambaye anacheza sehemu zote mbili, beki wa kushoto, beki wa kulia. Lakini wakati huo haya mapengo yote au hizo nafasi zote zimejazwa, zipo na watu wake ambao wanacheza. Hapo ndipo utagundua kwamba ni mapenzi ya nini? Ya viongozi, sio ya kocha. Kama kocha labda atatuambia kwa nini amchague Patrick Mwenda na kwa nini asiwe Kibwana, kwa nini asiwe yao. Ukiangalia pale kuna wachezaji kama wawili kwenye nafasi moja. Bado hata huu upande huu kuna Kibabage, kuna Boka, bado wapo watu wawili. Basi unajua kabisa kwamba haya sio machaguo ya nini? Ya kocha. Alafu ukiangalia uhitaji wa kikosi cha Yanga haswa yapo katika striker, kwamba pale ndo penye shida. Ukiangalia huyu Dube, binafsi mimi simuelewi. Yaani mimi binafsi simuelewi kwamba ni mchezaji wa aina gani, kwa sababu pale unapohitaji matokeo yeye hafanyi hivyo. Lakini unapokuwa huna maana na matokeo yeye ndo anapokupa matokeo. Tayari ni mtu ambaye huwezi kumuelewa.
Kwa hiyo tunamuita useless Dube. Sasa kuna kitu hapa nataka tujaribu kujadiliana kwa pamoja. Unaionaje da Young Africans kwenye michuano ya CAF? Je, Yanga anaenda kutoboa ama ndo atakuwa hivyo wa mwisho mpaka michuano hii inaisha?
Ya, siku zote unapoanza vibaya katika michuano lazima unakuwa na opportunity ya kwamba nitapoteza, lakini all in all fighting inaendelea, na mtu yote anaye fight lazima uwe na matumaini ya kwamba kuna muda utabadilika. Umeona? Kwa hiyo Yanga mimi naipa nafasi ya kwamba inaweza kabadilika, ingawa sasa kwa matumaini yetu ya sasa hivi yanatupa nusu kwa nusu kwamba tukifanya vizuri pale TP Mazembe tukampiga, tukija hapa nyumbani tukampiga, basi tunarudi kwenye game. Lakini kama tukipoteza ile game basi tutakuwa hatuna tumaini lingine. Ila mimi naiombea timu yangu kwamba ifanye vizuri pale TP Mazembe. Wakija hapa mimi najua kawaida wale wakija hapa huwa wanaga lolote kwa Yanga, tutawakalisha.
Kwa maana hiyo unakiri kabisa kwamba kwa hivi sasa Yanga wapo nje kabisa ya mchezo, si ndivyo?
Ya, siwezi kusema wako nje ya mchezo kwa sababu bado michezo ipo. Yanga hajaondoka, ameenda TP Mazembe pale, ameenda Kongo, lakini bado hajaenda nanele Al Ahly pale nyumbani kwao. Huwezi jua kuna kitu kinaweza kubadilika.
Kwa hiyo una matumaini makubwa kwamba Yanga ana nafasi ya kumfunga Al Hilal kwenye mchezo wake wa marudiano, si ndivyo?
Inawezekana, inawezekana. Kama unarejea game ambazo zilipita kwenye Federation, Yanga aliwahi kufungwa hapa na nani Haija, lakini alivyoenda kule akafunga. Kwa hiyo yote yanawezekana. Kwa hiyo tusife moyo. Game bado zipo, alafu Yanga anaweza akafanya kitu cha ajabu.
Sawa. Sasa unategemea kwamba unadhani Yanga wana matokeo mazuri sasa wakiwa nyumbani ama wakiwa ugenini?
Yanga wakiwa nyumbani matokeo yao yanakuwa sio mazuri kivile. Always wakiwa ugenini ndo wanafanya vizuri. Ingawa matokeo ya juzi yalisababisha kwamba Yanga ionekane kwamba anafanya vibaya nje, lakini sisi tunaamini Yanga akiwa nje anafanya vizuri zaidi kuliko akiwa nyumbani. Kwa hiyo sisi tunategemea sana mechi za nje. Ndio maana tunazungumzia kwamba akifanya vizuri pale TP Mazembe, akimpiga TP Mazembe, akirudi hapa nyumbani inakuwa ni game hizi, kwa sababu tayari yule kule mtu anakuwa amemshamchanganya. Umeona?
Basi asante sana, nashukuru sana. Sisi tunaitwa Alama Media, tunapatikana pale mjini YouTube. Tunaomba sasa uingie kwenye akaunti yetu ya YouTube pale, ulike, comment na kusubscribe kwenye akaunti yetu. Tunawakaribisha sana. Tunasema hapa sisi ndipo chimbuko linapoanzia. Asante sana bro.
Asante.
Na okay, basi bila kupoteza muda mpenzi mtazamaji wa Alama Media, hayo yalikuwa ni maoni ya baadhi ya mashabiki wa Da Young Africans kuhusiana na mchezo wao wa hapo kesho dhidi ya TP Mazembe. Nafikiri sasa tuna haja ya kuendelea kutusupport. Sisi ni Alama Media, tunapatikana pale mjini YouTube. Usahau kutulike, kutucomment, lakini pia kusubscribe kwenye akaunti yetu ili wa kwanza kupata matukio na habari zote zinazoendelea hapa. Mimi naitwa Ramadhani Asmani na hiki kipindi hewani kinaitwa Sports Comment. Asante sana.
Alama Media.